Nataka kuongea kuhusu Kasmuel na Ruto. So William Ruto, hapa juzi ulisema ati Wakenya si ni mapepo na ukasema tukupee time uanze kufanya kazi. So nimekuja leo uniambie saa hii waziwazi. Ulisema tukupee time ufanyie Wakenya kazi, tukupee siku ngapi ama miaka ngapi? Manake mi kila siku nikiamka asubuhi napata William Ruto bado ndo president, inaniuma sana, inaniuma sana. Mi kitu ya kwanza kwanza hapa niko opposition, mi niko opposition damu toka niingie. Manake hapo mbeleni Gachagua alikuwa anasema hii Kenya ni kampuni na nyinyi ni shareholders. Sasa hivi tunaona venye shareholders mnafanya maneno, wewe Ruto ukiwa miongoni mwao. Sijui unataka tufanye aje? Ulileta hii kuchanja wanyama hapa, badala u deal na basic needs zenye Wakenya wanataka, kama vitu kama wenye hawana kazi wapate kazi, wenye hawana basic needs wapatie. Kuna watu wanauliwa na maji sehemu mbalimbali, uende watoe hapo wapatie land penye watakaakaa. Najua da, government mko na mkono refu na mnaweza fanya hivyo. Sasa mi Ruto, sijui shida yako ni gani, sijui kama akili yako iko na shida ama uko normal ama kuna ka problem ya akili. Juu kazi yako tu ni kudanganya kila siku, kudanganya, kudanganya, kudanganya. Few weeks back you came here to Soweto, down there Catholic Church, na nilikuwa nyuma na kuangalia tu venye unadanganya watu kwa kanisa.
Unadanganya watu.
Hey, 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 mi nilikuwa nimesimama huko nyuma na kuangalia hivi, sijui kama uliniona, but venye nilikuwa na kuangalia hivi niliona umeniona ukaanza kuangalia hivi.
Mambo ya nani, sijui niongelelea ama Support zile vitu zenye amekuwa akifanya na kusema serikali iko sawa.
Wewe Ruto ulikuwa umeniona ukaanza kuangalia hivi, na nilikuwa nimekaa nyuma penye nimesimama peke yangu penye hadi unaniona hivi, unaona tu mimi sipigi makofi juu ulikuwa unasema uongo.
Anajaribu kuaccuse watu, baadhi ya watu wakisema hao wenye wanajaribu kucriticize government wanajaribu kulete kuharibu Kenya.
Wale wote wenye walikuwa wanapiga makofi huko hata 200 hawakufika, na watu walikuwa zaidi ya 500. Mi nilikuwa nimewaona.
So wewe kama Mkenya, maoni yako, mambo iko sawa kulingana na vile rais anasema?
So Ruto, hadi vaccine yako mi siiamini. Vaccine kama ni lazima wanyama wafanyiwe vaccine, vaccine itoke Kenya, si huko uzunguni.
Anasema SHA iko sawa.
Wewe umezoea kuambiwa kila kitu na wazungu unakubali.
Nini ingine, hizi vitu zenye wamekuwa wakinini, affordable housing iko sawa, huduma iko sawa.
Hapa nyuma nyuma ulikuwa umeambiwa mambo ya LGBTQ, wewe na akili yako ukakubali.
Yeye anasema kila kitu iko sawa, anasema bado economy iko sawa.
Mwanaume alale na mwanaume, mwanamke alale na mwanamke. Wewe ukiangalia hiyo kitu iko sawa kweli? Are you normal or you have a mental problem? Because mi venye naona inafaa upelekwe OC. Na mi sikutambui kama president, mi siwezi tambua mtu muongo. It is either you work for us or we will be forced to impeach you or you impeach yourself. Na mimi kama moja wa maGen Z niko na mahasira sana na wewe. Kwanza sasa tumekutengenezea jina mpya, niliacha kukuuliza Kasongo ni nini? Kasongo ye ye ye. Oh, bali nanga. Ne, ne, ne. Ona bebo. Hiyo Kasongo ni wewe. Ruto, you are the Kasongo. Niliacha kuuliza Kasongo ni nini? Hiyo Kasongo ni wewe.
Ya mtavye.
So nimekuambia leo wazi, using'ang'ane kuuliza Kasongo ni nini.
Baadaye hapo.
Alafu Kasmuel na Morara. Nimeona kuna beef mumeanza hapo wawili. Morara, first of all, mi sikutambui, ulitusaliti. Ulitusaliti.
Morara
Kasmuel ama Morara?
Ah, Kasmuel, not Morara.
Kasmuel ama
Sorry, Morara. Kasmuel ulitusaliti. Kasmuel ulitusaliti. Na hiyo tabia sijui saa kama unaweza iwacha ama juu unaona hadi umeanza kubishana na Morara. Na Morara ni msee mpoa, amekuwa loyal to us kama maGen Z, hajatusaliti. Anafanya kampeni huko akitoa siri hizo za fake project za Ruto, anaambia wananchi. Weka Samuel, sasa unaona hivyo unaanza kumgonganisha, unampatia kizungu mingi yenye ni fake bure.
Light, light.
Juu unadhani maGen Z wengine hawajasoma. Watu wamesoma bwana. Work with Morara, wacha kupigana na yeye. Unajua marafiki wawili wakianza kupigana mnapea hadi adui advantage ya kuwaweza. Wacheni kupigana, tuungane, tu work pamoja, hizo nguvu na knowledge mcreate, tujipange venye Tutapeleka Ruto nyumbani. Ruto inafaa ende nyumbani anytime, hata sahii ama hata kesho. Mi simtambui. Na Morara uache kuropokwa sana. Work with your brother. I don't want to talk, not Morara, Kasamuel. I don't want to talk bad about you, but I'm giving you a warning. So muungane, mfanye kazi pamoja, tuone venye tutadili na huu Kasongo. Kasongo ni Ruto. Usiulize Kasongo ni nani. William Ruto, you are the Kasongo. Yeah. Mobali nanga. Ne, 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 ne. Mona bebo. Yes. Na nimeachia hapo. Hawa.